فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema kama tunavyofunzwa na Uislamu juu ya mfumo mzima wa maisha yetu tangu tumo matumboni mwa mama zetu mpaka tunaporudi kwa Mola wetu ni qada wal qadar. Yani yote inakuwa imekadiriwa na Mwenyezi Mungu, yameamuliwa na kukadiriwa na Mwenyezi Mungu. Je, kuna kizuizi chochote kinachoweza kuizuia na kunusurika na ajali na ile qada wal qadar, labda kwa kutoa dhikri na dua kwa wingi asubuhi na jioni? Jawabu ni kwamba naam, kila kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu basi ni kwa maamuzi na makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo anavyotakiwa kila Muislamu aamini, kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema hakitatusibu isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuandikia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile alipokuwa kaulizwa kuhusu kuamini qadari, kwamba kheri yake na shari yake ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni vipi, basi amesema taalamu anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, ujue kwamba kile ambacho hakikukufika basi hakikuwa kikusibu, na kile ambacho kimekusibu hakikuwa kikuepuke. Yani hivyo ndivyo utakuwa umeamini kwamba mambo yote yamekadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, hilo linamaanisha kwamba mtu hapa duniani asichukue juhudi yoyote ya kuepuka shari au kutafuta kheri kwa sababu yote yameshaandikwa? La, hivyo sivyo kabisa. Lakini anatakiwa mtu pamoja na kwamba anaamini kwamba kheri au shari katika ulimwengu au madhara au manufaa au hata matendo wanayofanya waja katika imani na kufri na utiifu na uasi na upotevu na uongofu, yote yamekadiriwa na yameamuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaumba ulimwengu huu. Hii haimaanishi kwamba mtu analazimishwa afanye yale ambayo anafanya duniani. Inachomaanisha ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyajua yale yote ambayo atayafanya na akayaandika katika lawh al-mahfuz, katika hiyo lawh ambayo kaihifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshayaandika yote na hayatakuwa isipokuwa hayo ambayo kayaandika. Na hayo aliyoyaandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaandika kwa vile kayajua ndivyo yatakavyokuwa. Lakini haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlazimisha mja ayafanye ambayo ameyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapa wanadamu khiari, tofauti na malaika. Malaika hawana khiari isipokuwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kabisa kumwasi. Lakini wanadamu pamoja na majini wamepewa khiari ya kuasi au kutii, kwa maana kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachia, amewapa uhuru huo, lakini amewaamrisha wamtii wasimuasi. Na kwa ajili hiyo, ikiwa wataamua kumuasi, wameamua wenyewe, ila Mwenyezi Mungu alikuwa keshajua nani ataamua kumuasi na nani ataamua kumtii, na kwa hivyo nani ataingia peponi na nani ataingia motoni. Kwa hivyo yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjua kwamba ataingia peponi kabisa hatoingia motoni, na yule ambaye amemjua Mwenyezi Mungu kwamba ataingia motoni kamwe hataingia peponi. Isipokuwa Mwenyezi Mungu kama tulivyosema hakumlazimisha hayo, ukachagua mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa uhuru, kisha akamuonesha njia hii uifuate, hii usifuate, lakini yeye akaamua kufuata njia ya upotevu na yule mwingine akaamua kufuata njia ya uongofu. Kwa hivyo vile vile katika maslahi na madhara ya kiduniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sababu za kufikia kila kitu hapa duniani na akatuamrisha tuzishike sababu hizo.
Kwa hivyo mtu akiwa anaumwa anatakiwa atafute dawa, ajitibu, pamoja na kwamba najua ikiwa Mwenyezi Mungu hakukadiria kwamba yeye atapona maradhi yale, basi bila shaka hatopona. Hilo analijua, lakini ameamrishwa atafute dawa, achukue sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, tadawa ya ibadallah, tafuteni dawa mjitibu enyi waja Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hakuumba maradhi isipokuwa kayaumbia dawa, isipokuwa mauti hayana dawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo ndivyo alivyotuamuru na ndivyo alivyotufundisha kwamba tuchukue sababu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya. Ukiona ajali itakufikia, basi ujaribu kuiepuka. Ukiona pana hatari mbele yako, ujitahidi kuiepuka, usiingie. Na bila shaka wakati wewe unaamini kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu akadiria ikufike itakufika. Na hiyo inamaanisha kama Muislamu awe ni mtu ambaye hana hofu isipokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye tu peke yake ndio ana uwezo wa kumfikishia lililokuwa jema lenye maslahi na yeye, au kumfikishia lililokuwa la msiba au lenye madhara na yeye. Kwa hivyo hamogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo katika maisha yake anajitahidi kufanya kile lilokuwa linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati huo huo linapomfika la msiba anakuwa na subra, anaamini kwa Mwenyezi Mungu ndio ameshakadiria, kwa hivyo mimi niko radhi na maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makadirio yake. Na kama tulivyosema, pamoja na hayo anatakiwa achukue sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika maisha haya, na hivyo ndivyo walivyofahamu yani qadari ya Mwenyezi Mungu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kisa kwa mfano cha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipotoka na masahaba zake kwenda Sham, lakini kabla hajafika Sham, yuko njiani karibu na kufika, akapata habari kwamba kule Sham kumeingia taun, yani maradhi ya kuambukiza, mlipuko wa maradhi ya kuambukiza. Na kwa hivyo akawashauri masahaba zake, wengine wakasema kwamba wewe umeamua kwenda na kwa hivyo ile ambalo unaliendea hujalitimiza, kwa nini urudi? Wengine wakamshauri kwamba vipi utakwenda na hali kuna maradhi na wewe unao yani waliobaki katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi utakwenda kuingiza katika hatari ambayo inaweza ikawaletea kifo. Kwa hivyo yani hatimaye wako ambao kawashauri hawakukhtilafiana, wakasema bora yani arudi asiingie. Na hapo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akasema basi mimi kesho nitaondoka. Na hapo yani Abu Ubaida ambaye yeye alikuwa anaona yani katika wanaoona alikuwa asirudi Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, basi alimwambia afararan min qadarillah, je, wewe unakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu ewe Umar? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia law ghayraka qalaha ya Aba Ubaida. Yani Umar alikuwa anachukia, hapendi kumkhalifu Aba Ubaida, akamwambia lao angekuwa mwinginewe ikasema haya ewe Aba Ubaida. Akamwambia naam, nafirru min qadarillahi ila qadarillah, naam, tunakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu kwenda qadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana ingekuwa Mwenyezi Mungu akadiria sisi yatukute haya maafa, basi angetukuta, lakini sisi tunakimbilia kadari ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu pengine kakadiria situkute. Kwa hivyo tunakimbilia vile vile kadari ya Mwenyezi Mungu. Na akampa mfano akamwambia, lau kama wewe una ngamia ukashuka katika bonde linalopita maji ambalo lina pande mbili, upande mmoja umenawiri kwa maana una rutba, una majani mengi, na upande mwingine una ukame, hauna majani mengi, umekauka. Je, wewe ikiwa utapeleka ngamia wako kwenda kuwalisha katika upande wenye rutuba, si utakuwa umewapeleka huko kwa kadri ya Mwenyezi Mungu? Na ingekuwa kinyume chake, umewapeleka katika upande usiokuwa na rutuba kuwalishia ngamia wako, si ungekuwa vile vile umefanya hivyo kwa kadri ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo akaonesha kwamba lolote utakalolifanya basi litakuwa ni kwa kadri ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba wewe uko kulifanya jambo utakuwa umekimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Kadari ya Mwenyezi Mungu haikimbiliki, lakini unatakiwa wewe utafute njia za kukuletea maslaha na uepuke yale yote ambayo yatakuletea madhara, kisha umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wanajadiliana hayo akaja Abdurrahman ibn Auf ambaye alikuwa hayupo pale, kenda kwa baadhi ya haja zake. Aliposikia hayo akasema, mimi ninayo ilmu katika hii, yani nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mkiwa mmesikia tauni imeingia katika ardhi fulani, basi nyinyi msende, na kama mmesikia au mkiona imeingia tauni katika ardhi ambayo nyinyi mmo ndani yake, msitoke humo. Kwa hivyo ikawa hadithi hii ambayo kabla ya hapo walikuwa hawakuijua wao Umar bin Khattab na ashabu zake, waliposikia wakajua kwamba vile walivyofanya ni sawa, na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alilofanya limewafikiana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kuhusiana na dua, mtu vile vile anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na kila lilokuwa la shari, na kwa hivyo huenda ikawa hiyo dua yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kaijalia sababu ya yeye kuepuka na hiyo adha au hiyo hatari au hayo maafa. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa kama ameandika hayo katika Lawh al-Mahfudh kabla hajamuumba, kabla hajaumba ulimwengu, kwamba mja wake fulani yatakuwa maafa fulani yanataka kumfika, lakini atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atamuitikia dua yake, atamwepushia maafa yale. Kwa hivyo ikiwa imeandikwa hayo, basi vile vile kule kuomba kwake dua ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatakiwa Mwenyezi Mungu mtume anatakiwa kila mja amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuondolea kila maafa na kila madhara, na ikiwa Mwenyezi Mungu kaandika kwamba maafa hayo hatomkuta kwa sababu ya dua yake, basi vile vile itakuwa dua yake ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo jawabu ya wenye ilmu. Wallahu a'lam.